Miaka 2000 iliyopita pale katika mlima wa Calvary, sauti ilisikika ya Mwokozi Kristo ambaye aliimba wimbo wa Zaburi 22 fungu la kwanza kwa kusema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni sauti ambayo kimsingi ndani yake ilikuwa ina maumivu makali. Leo nitakufundisha ishara 6 kama sio 7 ambazo zitakufundisha ya kwamba utakapoziona hii ishara utajua ya kwamba hapa umeachwa na Mungu. Na sio tu hivyo, mwisho kabisa nitakufundisha nini cha kufanya ule wakati ambapo umeachwa na Mungu. Ishara namba 1 kabisa ni ukimya wa Mungu. Pale ambapo unamwomba Mungu hakuna majibu ya maombi. Pale ambapo unatafuta msaada wa Mungu hakuna msaada wa Mungu. Nikwambie, sifa kuu ya Mungu ni kwamba Mungu huwa si mkimya. Mungu si mtu ambaye asikii. Mungu si mtu ambaye atende. Ikiwa unaona maisha yako Mungu yuko kimya, hiyo ni kwamba ni taarifa na ni ishara ya kwamba ya kujua ya kwamba hapa Mungu amekuacha, kwa sababu Zaburi 22 fungu la kwanza Biblia inaimbika kwa kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na hii ilikuwa ni ishara ya ukimya wakati wa kipindi kigumu cha maisha ya Daudi. Lakini ingawa Daudi, hata Mungu alivyokuwa kimya, Daudi aliendelea kusonga mbele, aliendelea kumwamini Mungu. Hata wewe pia, pale ambapo Mungu unahisi amekuacha na unahisi yuko kimya, haonekani majibu yake katika maombi yako, haonekani katika maisha yako, nikwambie usikate tamaa. Endelea kumtumikia kama mtumishi wake Daudi. Hata katikati ya kuachwa na Mungu, yeye aliendelea kutumikia maisha ya kiroho. Lakini ishara ya pili ya kukuonyesha ya kwamba Mungu amekuacha ni ule moyo wa dhambi unapodumu ndani yako. Nikwambie, Mungu akiwa pamoja na sisi anatupatia Roho Mtakatifu ndani yetu, na kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tujisikie hatia ili tutubu, tujisikie wakosaji ili tumrejee Bwana. Na Mungu ametupatia uwezo ndani ya Roho Mtakatifu, tunaendelea kujiona tulivyo wakosaji. Lakini ukiona moyo wa dhambi kwako umekuwa ni mkubwa, unatenda dhambi ujisikii hatia, unazini ujisikie hatia, unaiba ujisikie hatia, unatukana ujisikie hatia, unasema uongo hujisikie hatia, unafanya matendo yote ya dhambi mengineyo hujisikia hatia, haufanyi maombi ujisikie hatia, haushiriki ibada hujisikie hatia. Yaani kimsingi wewe mwenyewe binafsi ule moyo wa dhambi, maisha yako yalivyo mabovu ya kiroho, lakini hayakupatia hatia. Hiyo hali ni taarifa ya kwamba Mungu amekuacha, kwa sababu Warumi 1 fungu la 28 Biblia inasema hivi: kwa sababu walikataa kumjua Mungu, Mungu aliwaacha waendelee na mawazo potofu. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa mawazo potofu ndio hayo mawazo yanayoleta dhambi. Kwa hiyo ukimwacha Mungu na yeye anakuacha, na hatimaye unaishi katika dhambi na moyo wako haukupatia hatia ya dhambi, na hivyo unaiona dhambi kama pipi, unaona ni kitu cha kufurahia. Lakini ishara namba 3 ya kukuonyesha ya kwamba Mungu amekuacha ni kuwa na maisha yasiyo na amani. Kuwa na maisha ambayo hayana amani. Hiyo ni ishara kabisa kwamba Mungu amekuacha. Pale ambapo hauna amani kazini, pale ambapo hauna amani kwenye ndoa yako, pale ambapo hauna amani kwenye biashara, kwenye kazi, pale ambapo hauna amani hata katika maisha ya kila siku ambayo unahusiana nayo, hiyo ni ishara kabisa ya kwamba Mungu amekuacha. Kwa sababu Wafilipi 4 fungu la 7 Biblia inasema, na amani ya Mungu ipitayo amani ya kuelewa itawafadhili mioyoni mwenu na akili zenu katika Kristo. Maana yake ni nini? Tunapokuwa na Mungu katika maisha yetu, tunakuwa tuna amani. Yaani hata kama kuna vurugu, sisi tuna amani. Saa nyingine watu wanaweza wakakuona kama kichaa fulani hivi, kwa nini watu kuna shida, kuna matatizo mengi, lakini kwa nini una amani tele? Hiyo ni kwa sababu uwepo wa Mungu umeendelea kuwa ndani yako. Lakini unapoona hauna amani, hakuna hata hofu, lakini unaogopa, unahisi kufa, unahisi kuugua, unahisi hata vitu ambavyo havipo.
Unahisi kukataliwa, unahisi tu utajinyonga, unahisi tu mwisho wako utafika. Ile ni taarifa ya kwamba hapo hauna uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ndani yako unakupatia amani ya kweli. Lakini ishara nyingine ya kwamba Mungu amekuacha ni pale ambapo hautalisikia neno la Mungu, pale ambapo hutamuona tena Pastor Mabamba anakuhubiria, hutamuona tena Pastor Mabamba anakutia moyo, hutamuona tena Pastor Mabamba anaongea pamoja na wewe kiroho. Yaani kutoweka kwa neno la Mungu, hiyo ni ishara ya kwamba Mungu amekuacha. Na ndio maana Amosi sura ya 8 Biblia inasema katika fungu la 11, Mungu anasema ya kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana, enzi kuu, nitakapoleta njaa juu ya nchi, si njaa ya mkate wala kiu ya maji, bali kusikia neno la Bwana. Kwa hiyo unapoona wiki inapita, husikii neno la Bwana, husikii mashauri ya Bwana, husikii ujumbe mpya wa Bwana, hiyo ni taarifa ya kwamba Mungu amekuacha. Ishara ya tano ya kukuonyesha ya kwamba Mungu amekuacha ni kuishi maisha ya kawaida bila maisha ya kiroho. Yaani unakula, unakunywa, unaoa, unaoleka, unaanzisha mambo yako ya biashara, maisha yako ya kijamii yanaendelea kila siku bila maisha ya kiroho. Yaani maisha yetu ambavyo Mungu anatamani yawe na mchanganyiko wa maisha yetu ya kila siku na maisha ya kiroho pia. Kwa hiyo ikiwa kama unaendelea na maisha ya kawaida ya kila siku, ujue ya kwamba hiyo ni ishara ya kwamba Mungu amekuacha, kwa sababu Yeremia sura ya 2 fungu la 13 Mungu anasema hivi: kwa maana watu wangu wamefanya dhambi mbili, waliacha mimi chemichemi ya maji yaliyo hai, wakajichimbia visima, visima vilivyoharibika, visivyoweza maji. Unaona, hawa watu walimwacha Mungu na matokeo yake wakaanza kuishi maisha yao ya kawaida kila siku, wakafanya biashara pasipo Mungu. Ukiona hauna shauku ya kuishi maisha ya utauwa, yani maisha ya kiroho, unafanya maisha yako kila siku, ujue hiyo ni ishara ya kwamba Mungu amekuacha. Ishara namba 6 ya kugundua ya kwamba Mungu amekuacha ni pale ambapo utaona maisha yako yamejaa uharibifu, pale ambapo maisha yako yamejaa maumivu, maisha yako yamejaa changamoto. Si mambo ya kiroho yana changamoto, si mambo ya kijamii yana changamoto, si mambo ya ndoa yana changamoto, si kazi zina changamoto. Yaani mashariki, magharibi kwako, kusini kwako, kila juu chini, kote ni changamoto. Yaani una changamoto nyingi kama foleni ya Kimara Dar es Salaam. Ukishaanza kuona hivyo, ujue hiyo ni taarifa ya kwamba Mungu amekuacha, kwa sababu Samueli wa kwanza sura ya 28 fungu la 6 Biblia inasema hivi: alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa ukuhani, wala kwa manabii. Na hapa tunaona Sauli anajaribu kuuliza Mungu mwongozo wa maisha yake, lakini Mungu hakumjibu na hatimaye akapata maharibifu. Kwa hiyo si maharibifu yote yanakuja kama majaribu. Maharibifu mengine ni sauti na ni ishara ya kwamba wewe umeachwa na Mungu. Haiwezekani tu kila kitu chako hakiendi sawa, haiwezekani tu mambo yako hayaendi sawa. Sasa ikiwa umeona mambo yako hayaendi sawa isivyo ya kawaida, hiyo pia yawezekana ni taarifa ya kwamba Mungu amekuacha. Ishara namba 1 ya mwisho ambayo ni namba 7 kuonyesha ya kwamba Mungu amekuacha ni ile hali ya kujisikia kuwa kwenye eneo la faraja. Unaona tu ndoa yako ni ile ile, wakati ndoa yako imeharibika, lakini wewe unaona ndoa iko vizuri. Unaona kazi yako ni ile ile, ila kazi yako imeharibika, unaona iko vizuri. Ile hali ya kuona ukawaida, unaona hukui kazini, hukui kwenye biashara, ila wewe unaona tu kawaida, huna passion ya kukua. Kama ambavyo katika Waamuzi 16 fungu la 15 Biblia inaonyesha hapo, Samson anasema ya kwamba nitainuka, nitaenda kupigana kama kawaida. Kumbe hakujua kama Mungu amemwacha. Samson alikuwa kwenye comfort zone.
Yuko kwenye mahusiano yasiyofaa, yuko kwenye kazi zisizofaa, yuko kwenye maisha yasiyofaa, lakini anaona ukawaida, na hatimaye mwisho wa siku akakamatwa, akazani ana nguvu zile zile. Kwa hiyo ukiwa na Mungu, shauku yake kubwa ndani yako ni kukuhakikisha unakuwa katika kila eneo la maisha yako. Na ukiona hujisikii kukua, unajisikia maisha yale yale, unajisikia uzuri ule ule, ujue hiyo ni taarifa ya kwamba my dear, umeachwa na Mungu, ya kwamba mpenzi, hapo umeachwa na Mungu. Sasa nini cha kufanya pale wakati ambao Mungu amekuacha? Mungu anakuacha kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu anakuacha kwa sababu ya dhambi. Pale unapokuwa umemwacha Mungu, pale ambapo unakuwa umemkimbia Mungu, pale ambapo unakuwa umemtenga Mungu, yeye pia anakuacha. Na kwa sababu hiyo, kama ni sababu ya dhambi ambayo imefanya Mungu amekuacha, basi tubu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 fungu la 9, Biblia inasema hivi: ikiwa tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki hata tusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo iwe ni dhambi gani, hakuna dhambi kubwa kwa Mungu. Uwe umeua, uwe ni mchawi, uwe ni mlevi, uwe ni mzinzi, uwe ni msengenyaji, uwe ni mwizi, hakuna dhambi iliyo kubwa sana kwa Mungu. Tubu. Na sala ya Bwana ya toba ni kama ifuatavyo: E Mungu wangu, ninakuomba unipokee mimi niliye mdhambi, nisamehe na dhambi zangu zote, nioshe sawasawa na mapenzi yako. Ninampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa niondolee aibu yangu na kurejesha heshima yangu katika jina la Yesu, amen. Sala fupi kama hiyo, Mungu anakupokea tena. Lakini sababu nyingine ya Mungu kukuacha ni kupitia majaribu. Saa nyingine Mungu anaweza kukuacha kama jaribu la imani, kama ambavyo alimwacha Yesu pale msalabani. Sio kwamba Yesu alitenda dhambi au sio kwamba Yesu alikosea, no. Lile jaribu ikionyesha jaribu ya imani, kuna saa uwepo wa Mungu utakuwa kimya, si kwa sababu tumetenda dhambi, ni kwa sababu tu Mungu anatamani kutujaribu, kutufikisha hatua kubwa ya Mungu. Na wakati huo ndio unapaswa kuendelea kuvumilia, kwa sababu avumiliaye mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Mimi na wewe, ule wakati ambapo tunajaribiwa, tusikii sauti ya Mungu, hatusikii uwepo wa Mungu, tusikate tamaa. Wakati kama huo tuendelee kumtumaini yeye, atarejesha tena furaha katika sura zetu. Lakini pia nini cha kufanya wakati Mungu amekuacha? Utafute uso wa Mungu kwa bidii, kama vile Daudi ambavyo alisema, E Mungu, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu, katika Zaburi ile sura ya 51 fungu la 10. Na hivyo nikwambie, iwe ni kwa dhambi, iwe ni kwa jaribu la imani, siku zote Mungu yuko tayari kuwarejea watoto wake, kuwarejea watoto wake. Iwapo ni jaribu la imani, endelea kuvumilia, ni kitambo tu kidogo, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini iwapo ni jaribu la kwa sababu ya matokeo ya dhambi, usikate tamaa, rejea kwake, kwa sababu Mungu aliweza kukaa kimya akuongea na manabii katika Malaki ile sura ya 3, Malaki sura ya 4 lile fungu la 6, Mungu akakaa kimya, hakuongea na nabii, hakuongea na makuhani, akakaa kimya. Lakini baada ya miaka 400 Mungu akanena tena. Hivyo nakutia moyo, hakuna kuachwa milele. Wewe na mimi hatuwezi tukaachwa milele. Mungu bado anatupenda. Tuendelee kumtegemea, tuendelee kumwamini katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu hujawahi kutuacha kamwe, na hata leo hujaniacha mimi kamwe, hujamwacha anayekusikia kamwe. Hiyo ndiyo imani yetu kwako. Hivyo Bwana, endelea kutembea na sisi katika njia zako, ili hatimaye tuendelee kukuona kupitia ndoto, tukakuone kupitia watu, tukakuone kupitia neno lako.
Tukakuone kupitia majibu na baraka zako za kila siku, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki.